Kuna sauti zilikuwa zinavuma kama radi, leo zimebaki kama kumbukumbu, lakini mwangwi wake bado unasikika. Roma.
Sauti imenyamaza, lakini mwangwi bado upo. Kiti kipo pale, lakini mwenyewe hayupo. Tulibaki na maneno na vitendo vyake mioyoni. Sauti imenyamaza, lakini hadithi haijaisha.
Sauti ilipita kama upepo, ikatikisa miti. Wengine walifunika masikio, wengine wakasikiliza kwa makini. Alisema kidogo sana, lakini akafanya vikubwa. Moyo wa chuma ndani, nje tabasamu la kawaida. Alipita barabarani, watu wakasimama kimya, sio kwa hofu pekee, bali heshima iliyojengwa ndani ya miaka. Aliandika historia kwa kalamu isiyoonekana, na kurasa zake zikabaki mioyoni mwa waliomuona. Kuna waliompenda, kuna waliompinga, lakini wote walikiri alikuwepo wa tofauti. Leo picha zimebaki, sauti imekuwa kimya, lakini alama zake bado zinaongea kuliko kelele.
Sauti imenyamaza, lakini mwangwi bado upo. Kiti kipo pale, lakini mwenyewe hayupo. Tulibaki na maneno na vitendo vyake mioyoni. Sauti imenyamaza, lakini hadithi haijaisha.
Leo ni yeye, kesho ni nani? Muda haulizi jina wala cheo cha mtu. Tulijifunza kuwa maisha ni mkopo wa muda, na kila mmoja na siku yake ya kurudi alikotoka. Kiti kinaendelea kusimama, lakini hadithi imebadilika. Mikono iliyokuwa inaongoza sasa imelala kimya, lakini ndoto zilizosukwa bado zinaendelea kutembea kupitia waliobaki, kupitia kumbukumbu zisizofutika. Wapo waliobaki wakisema mengi, wengine wakikumbuka kimya, maana si kila kilio kina sauti, kingine kiko moyoni. Historia haiandikwi kwa siku moja tu, ni matendo yaliyobaki hata baada ya pumzi kukoma.
Sauti imenyamaza, lakini mwangwi bado upo. Kiti kipo pale, lakini mwenyewe hayupo. Tulibaki na maneno na vitendo vyake mioyoni. Sauti imenyamaza, lakini hadithi haijaisha.
Yeah. Sauti zinaweza kunyamaza, lakini matendo hayawezi kufutika. Kumbukumbu haziishi, zinaishi ndani yetu.